Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali, fasi ambapo mnasomesha pako mpigaji wa felek ndio sehemu yake hiyo. Sasa panakuwa hakuna matunda kwa wanafunzi mnapowahifadhisha, lakini sehemu zingine mkienda kufundisha misikitini watu wako sawa. Sasa je, hapo kwa huyo mpiga felek panaweza kuwa kwa athari ya watu kutohifadhi Qur'ani vizuri? Naam, inawezekana hiyo athari kawepo, panakuwa pako majini hapo, kwa sababu felek inaenda na majini. Hawa watu wa kafdwameku wanaenda na majini Sheikh, na majini na Qur'ani ni kama bangi na polisi, hawapatani. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa kwamba ni masomo ya huyo mpiga felek, achanani nayo, na ikiwa ni nyinyi tu mmekodesha hapo, mmeajiri hapo fasi ya mpiga felek, nendeni mkaajiri sehemu nyingine, badilisheni mazingira. Mazingira yako na athari sana katika mambo ya ibada. Ndio huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walikuwa watagombana kidogo, akawapa stress. Unajua, mara nyingi watu wakigombana wanakuwa hawana kazi. Sasa walipotaka kugombana maswahaba na ule munafiki, kichwa cha wanafiki Abdullah ibn Salula laanatullahi alayhi, ndio alikuwa ni sababu ya wenyewe kutaka kugombana, takuleta mambo ya ukabila, kuonyesha kama watu wa Maka, maswahaba wa Maka walikuja kuwadhulumu na kuwaonea watu maswahaba wa Madina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona ugomvi akasema acha niwashughulishe, akawasimamisha maswahaba wakatembea mwendo mrefu sana, wakachoka, kila mtu anatamani kusinzia, utagombana huko na usingizi, wakalala sehemu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nani atabakia macho tuamshe? Na hiyo ni asli ya kujuzu kuweka alarm ya kuamsha kwa sababu ya kusali. Bilal akajikubalisha yeye, lakini kutokana na mchoko na yeye usingizi ukampeleka. Hawakuamshwa isipokuwa na joto la jua. Walipoamka alfajiri shawapita, mahalu shahidi hapo ndipo nakusudia. Mtume akamwambia tubadilisheni sehemu hii, sehemu istahwadha alayhi shaitan, shaitani ameizingira, tuseme tubadilishe sehemu. Hawakusalia pale Sheikh, wakabadilisha sehemu, wakasali sunna kwanza ya kablia ya alfajiri, ndio wakasali alfajiri. Na hiyo ni dalili kwamba mtu akichelewa sunna anailipa. Hiyo inatupa dalili kwamba sehemu na yenyewe inaathiri mazingira, yanaathiri. Bali zipo hadithi inaonyesha mazingira yanaweza kaleta hata mikosi. Watu fulani wameuza nyumba wakanunua nyingine, watu wakaanza kufa, watoto wakafa, mambo yakawa magumu. Wakaenda kwa Mtume kumuuliza, akamwambia badilisheni hiyo nyumba, iko na mkosi. Na ndio maana Mtume akasema la shuma illa fi thalatha, hakuna mikosi isipokuwa kwenye vitu vitatu. Akasema nyumba, ad-dar wadabba, na kipandwa, walmar'a, na mwanamke. Kwa hiyo hivi ni vitu vinaweza kuwa na mkosi, na hiyo sehemu ya felek bila shaka inaweza kuwa na athari ya wanafunzi wenu kutoendelea mbele katika hifdhu. Pia inaweza kuwa ni sehemu ya mkosi pia. Kwa hiyo ni vyema mkiweza kubadilisha, mbadilishe mkiwa na huyo uwezo. Wallahu a'lam.